I say this how we do is a Friday, is a Friday, very beautiful afternoon. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye evening, au sio, kulingana na mambo ya Kiingereza. Leo niko na msanii ambaye anaitwa Mash Mwana. This is how we do, I say. Lakini pia naona ndugu zangu huko wanaamka sana, wanasema hello Sweet K, mambo vipi? Sema show iko lit sana. Tesino Vel from Kipchimchim. Come evo evo, I say. Siwezi kuangusha watu wangu. Tunafanya shughuli ambazo zimekwenda shule. Naona pia show iko rock sana, show inabamba sana mbaya. Ni Santos Boke kutoka Mabera Kuria pale boda ya Kenya na Tanzania. Naomba mziki wa Ed Swag Banana. Asante sana msanii ambaye tumachana naye tu sio kitambo. Alafu wengine pia wanazidi kuangusha. Mr Robert na kuona I say. Aha, Mr. Robert B kutoka Kericho County Bureti anasema watching live I say. Mambo vipi watu wangu wa Kericho, wamekuwa represented. Lakini kuna mtu hapa singependa kukosa kumtaja wakati tunazama kwenye interview moja hatari sana pia ndani ya studio, anaitwa Robert, watu wangu wa Umoja 3, anasema DJ K na kutazama ndani ya Kass TV, nasi tuko hapa Active Babas, sijui ni mbele ama ni nyuma ya kioo. Mimi niko ndani ya kioo, wewe na kioo mnaangaliana, kwa hivyo kuna shida hapo, tutafuta wala bin wala. Karibu sana Mash Mwana, naona energy on top.
Nashukuru bro. Bro, ni Mungu bro.
Energy pia.
Bro, unajua sisi wote tuliamka asubuhi, but sisi ndio tumefika saa hesabu ya God.
I say.
Yeah.
How are you doing, bro?
I'm doing good, thank God. Sababu niko hapa leo ndani ya show yako kubwa. Unajua ni show kubwa eh? Si show hizi kidogo kidogo. So nikiwa hapa nashukuru Mungu, nashukuru pia nyinyi kwa kunisupport, kwa kusupport gospel, kwa kusupport muziki wa Kenya, pia uendelee kwenda mbali.
Shukran sana.
Yeah.
Actually ukisema show ni kubwa, sina lingine la kuongezea kwa sababu kwanza nakwambia tu asante. Karibu sana Mash Mwana.
Nashukuru bro. Asante bro.
Kazi mingi umezifanya kwenye gospel industry, umekuwa na kazi nyingi, hata Chelewa ni one of the song ambayo umeachia sio kitambo pia, lakini pia una nyimbo mpya utakuwa una introduce.
Yeah. Yeah.
Labda kwa mtu ambaye hivi, unajua Kenya sio kila mtu ni mwenzi wa mziki, lakini kila mtu anasikiza mziki.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli.
Unaweza kujiintroduce kivipi kwa watu wako kwenye kutumia ile kamera?
Aya, vipi wazee? My name is Mash Mwana Mapoz. Wengine wananiitaga G-Boy One Way, G-Boy Worldwide. The only way is Jesus Christ. So guys, manzee, mimi ni kijana wa pale ghetto, nimezaliwa Mukuru kwa Sinai, nimesomea Mukuru kwa Njenga, Mukuru ndo area yangu.
I see.
Manzee, I'm a gospel artist, I'm born again. Manzee, niko hapa kuintroduce Jesus to the fullest.
I say that's good.
Yeah.
Ha. Tukizungumzia kuhusiana na kazi zako Mash Mwana, sasa randomly tu, yaani mtu akikuuliza randomly, wewe una video ngapi?
Yeah. Video ninazo kama 8 hivi, karibu 10 ya.
I say hiyo ni album.
Hiyo album nzima na.
Na hivi una album ngapi sasa?
Bado sija, next year natoa album. Kwa mwaka huu nimekuwa nikiachia nyimbo moja moja, but kwa mwaka ujao natoa album moja, itakuwa kubwa sana, very unique album, exclusive, siku ya kwanza kuitaja hapa.
I say. I say.
Yeah.
Wasanii wengi wamekuwa wakichangamkia sana album, especially wakati COVID-19 will come through.
Yeah.
Wamekuwa wakiwaza sana kufanya albums kuliko singles.
Yeah.
Lakini kama wewe msanii ambaye upo studio every time na ukiwaelezea wasanii wengine ambao labda wanakuja kwenye game ama ambao wanapitia changamoto, unaona kitu gani kizuri sana kwenye kuachia album ama single?
Yeah. Wajua sasa hivi hamna hela eh? Sasa hivi hamna hela ya nyimbo.
I see.
So unaona badala niachie nyimbo moja, acha nguvu moja niweke kwenye album. So watu wengi wanaachia nyimbo, wanatoa album na afu wanailaunch siku moja.
I see.
So ile hela alikuwa shoot naye video anawekeza kwenye kuandaa album. So unajua pia ni watu wengi pia wamekuwa kilaunch, si watu wageni kwenye industry. Unajua ni vibaya uingie kwenye industry alafu unaachia album na hujaitoa nyimbo.
Yes.
So lazima uanzie step by step, step by step, na alafu pia album ije baadaye. Yeah, so kwa watu wenye wanaanza sasa hivi ni vizuri watu wa singles.
I see.
Kwa wale wasanii wamekuwa ni poa upe watu album at least wasikie uwezo wako. Unajua album inakuwaga uwezo. Uwezo, uko na uwezo upi? Kwenye nyimbo 10 una uwezo upi wa kupatia watu nyimbo tofauti?
I see.
Yeah.
Aha. Ukiniambia kuwa uwezo wako ni upi na kwenye nyimbo 10 una uwezo upi kupatia watu nyimbo tofauti, kitu gani wewe kinakuinspire sana katika uandishi wa muziki wako wakati una deliver to the people?
Yeah. Yeah. Muziki wangu ni wa kupatia watu hope. Music of hope. Yani kuambia watu wasife moyo, Mungu yupo.
I see.
Yani siku zote, yani hiyo ndo muziki wangu mimi. So mimi nikiangalia kwenye muziki wangu siku zote, hata ukiangalia vitwaje Zile jina za nyimbo zangu, Hatachelewa, Niponye, Unaweza, nyimbo ambazo ni za kumpa mtu hope.
I see. Mhm. I see. Mhm. Mhm.
Hizo ndio nyimbo mimi ambazo naziangalia. Kwa ukiangalia kwenye nyimbo zangu nyingi ni za kuambia watu usife moyo.
Mhm.
Maana mimi ni mtu siku moja nilikuwa nalala kwa nyumba ya M-Pesa huko mtaani.
Ala. Mhm. Mhm.
Bro, nimefanya kazi za mjengo, nimefanya nini, lakini Mungu ni mwaminifu. Sasa hivi niko hapa naweza ambia mtu bro, usife moyo.
Mhm. I see.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kina keep going kwenye music industry? Wengi wana lose hope, you know?
Yeah.
Yeah.
Ni patterns za gospel. Lazima ujue unaabudu Mungu mgani.
Mhm. Mhm.
Unajua watu wengi bro, nikwambie, kusema mimi ni gospel artist imaanishi wewe umeokoka.
Mhm. I see.
Kuimba gospel imaanishi umeokoka.
Mhm.
Maana pia shetani anamjua Mungu.
Mhm.
So unajua hivyo. Maana shetani alikuja anamwambia Yesu, geuza mawe yawe mkate.
I see.
Yesu anamjibu imeandikwa. Na shetani anajua imeandikwa.
Mhm.
So yeye mwenyewe kusema mambo ya gospel si maneno tu. Umenielewa? Ni mtu. Umenipata? Gospel ni kitu ambacho kiko ndani yako.
Mhm.
Ndio gospel. Gospel si maneno tu. Umenielewa? So watu wengi unajua sasa watu wanatoka secular, wanasema wanaenda secular sijui ni nini, but what makes me kubaki kwenye gospel ni kitu kimoja.
Mhm.
Ninajua mahali Mungu amenitoa.
Mhm.
Najua mahali Mungu ameniweka ni kwa neema tu.
I see.
Unanipata? Hata kwa wale wako huko nje wanajua ni kwa neema tu. Yeah.
So tukizungumzia kuhusiana na gospel music industry, you know, imekuwa controversial.
Yeah. Sana.
Najua wewe ni mtu ambaye unaangalia mtandao kama msanii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii.
Yeah. Kweli.
Wasanii wengi wanakuwa kwenye gospel industry, kisha mwisho wa siku wakipata pesa 1 2 3 wanaondoka, wanazama kwenye upande wa pili.
Yeah.
Je, tutaona hilo kutoka kwako? Na kama hatutaona hilo, basi mwisho wa siku kwa wale ambao wanahamia, una lipi la kuambia?
Mimi personally kama Mash Mwana, I'm not, mimi si perfect, I'm not perfect.
I see.
I can't say ati siwezi anguka ama siwezi fanya kitu, lakini kwa saa hii nipo hivi, mimi najielewa.
I see. Mhm.
Mimi ndamwimbia Mungu mpaka nife.
Yes. Mhm.
Amna shida ndapitia wapi.
Mhm.
Sitaki kujua kama nitaitwa kwenye show kubwa, lakini ndamwimbia Yesu mpaka nikakufe.
Mhm.
Na wale watu wanataka kuhama kwa gospel, wame tofauti ni hii.
Mhm.
Kuna tofauti ya kutoka kwa nyumba yangu kama umenyamaza, na kuna tofauti ya kutoka kwa nyumba yangu kama unaongea.
Mhm. I see. Tofauti nini?
Tofauti ni Mungu amekusaidia, amekutoa ghetto, amekupatia hela, amekupatia umaarufu.
Mhm. Mhm.
Alafu ukija hapa juu unaona ni kwa uwezo wako.
Mhm.
Alafu ukitoka pale nje unaenda kusema hey, watu wa gospel walikuwa wabaya, oh, watu wa gospel wananifanya, watu gospel ni mbaya, nilihama gospel.
I see. Mhm. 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 Mhm.
Namba 1, ukisema ulihama gospel inamaanisha umemwama Mungu.
Mhm. Mhm.
Maana gospel nini? Gospel neno la Mungu, si mtu.
I see. Mhm.
Umenipata? So ukisema nilihama gospel, maana unamwambia nimemwama Mungu, simtaki Mungu tena.
I see.
Maana gospel ni Mungu.
Mhm. Mm.
Yeah.
Kuna watu singependa kutaja, lakini tuachane na hilo. Pia kwenye kauli ya wakubwa, tukizungumzia wakubwa tunazungumzia watu ambao umri umetuzidi, wamekuwepo kwenye maisha tu ya kawaida kutuzidi.
Yeah.
Hapa nazungumzia watu kama wazazi wetu, babu zetu na kadhalika.
Yeah.
Wakiona mwonekano wako hivi, labda unapiga swag nini, unapiga chain fulani hivi, unaona unapiga Louis
Louis Vuitton.
Louis Vuitton kali sana hivi, wanaona huyu sio gospel.
Yeah.
Labda unaweza kujudge mtu kulingana na mwonekano wa kwake ama inakuwagaje?
Wajua kama kwanza una judge.
Mhm.
Namba moja, wajua Mungu?
Mhm.
Unamjua Mungu? Unajua neno la Mungu?
I see.
Wamjua Mungu?
Mhm.
Hivyo jiulize kwenye moyo wako.
Mhm.
We kabla hujamjaji mtu, wamjua Mungu ni nani?
Mhm. I see.
Umemwona kwa njia ipi?
Mhm.
Maana Biblia inasema times and seasons change.
Mhm. Mhm.
Unanipata?
Mhm.
Mimi mtu naongelesha si mtu mama yangu anaongelesha.
Ala. Mhm.
Unanipata? Mimi naongelesha generation yenyewe imevaa kama mimi.
Mhm.
Nimevaa kama wanaambia Yesu wako.
Mhm.
Yesu yuko. Tunaweza imbia Mungu tukua hivi. Maana ndio generation yetu.
Mhm.
Wakati wa kitambo watu walivaa magunia, wakati wengine watu walivaa mavitu vingine, vitenge, ikakuja mpaka sasa hivi tunavaa hivi.
Mhm.
Hii bro ni muonekano, sio Kristo. Kristo ni roho.
I see.
Kinachotoka ndani ya roho yako. Unajua ile kitu unatoa ndani yako ndo kwa mdomo ndio iko ndani yako.
Mhm.
So maana sasa hivi naongelea Kristo, maana yake Kristo iko ndani yangu.
Mhm. Mhm.
Na kuna watu ambao wanamusikia ako ndani yangu.
Mhm.
Inaweza kwa watu wazazi wetu watusikii, lakini pia muonekano wako bro, kitambo ungeonekana hivi, watu wangesema ah, huyu kabadilika huyu.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini huyu ni muonekano wa sasa hivi.
Kapotea.
Tuko kwenye generation ya, tuko generation ya freestyle.
Mhm. I see. Mhm.
Na Biblia inasema kizazi cha nyoka.
Kizazi cha nyoka, I say.
Yeah.
Leo pia nimelearn kitu kimoja kutoka kwa Mash Mwana. Labda Mash Mwana, ukizungumza na vijana kule nje na ukiangalia safari yako ya mziki, changamoto ambazo umezipitia, how you've made your success, labda kama ume make it actually, na pale umefikia, unaweza kumwambia kijana ambaye yuko kwenye kuwaza tu kukwea huo mlima, unaweza kumwambia kitu gani?
Yani kama kuna msanii ananiangalia pale nyumbani ama kuna mtu anataka kuanza mziki pale nyumbani, naweza waambia hivi: jua purpose yako ya maisha. Jua umekuja kuimbia nani na nani amekuita umuimbie. Kama umeitwa na Mungu, muimbie Mungu. Kama unataka kuimbia dunia, imbia dunia. Lakini kwa wale wanaanza wakitaka kumwimbia Mungu, acha niongee na wao. Nawaambia hivi, usife moyo. Safari ya imani ni ngumu, safari ya imani iko na vikwazo vingi, lakini usife moyo. Mungu bado yupo. Yaani Mungu alivukisha Wanaisraeli kwenye bahari kubwa bro, ndio atakuvukisha kwenye bahari la kukwama. Mimi nimetoka ghetto, sikuwa na chochote, sikuwa na nguo, sikuwa na chakula, lakini sasa hivi Mungu amening'arisha. Maana nimekuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na wale ambao wanafikiri Ukristo ni ushamba, Ukristo si ushamba. Unaweza vaa hivi na bado muabudu Mungu. Unaweza vaa hivi na muimbie bado Mungu. Yeah.
Mash Mwana, to your future projects, labda watu wanakufuatilia sasa hivi, najua unafanya kazi nzuri actually, kazi zako sio za kubahatisha.
Yeah. Yeah. Kweli kweli.
Future projects ambazo zitafanya watu wa keep in touch kabisa, wajue da, hapa kwenye Mash Mwana hatujafulia.
Yeah bro, mimi ni nataka kusimama mbele ya watu niwaambie napenda Yesu. Mimi nataka kuwa ambassador wa Yesu.
I see.
Nataka kupreach gospel to each and every nation. I want to tell people that Christ yuko na hakuna mahali gospel imeenda.
I see.
Na next year I'll be launching my album.
Yeah.
Nitakuwa full of God. Itakuwa all about Christ in that album. So I'm dropping new songs. I have collabos zenye zina come by next month. Nitakuwa nimerelease another song with a big gospel minister. So keep locked. Alafu subscribe to my YouTube channel at Mash Mwana Mapoz. Instagram nifuate, angalia kazi zangu kwa @MashMwana Mapoz. Na manze utakuwa blessed by the way. Ukinifuatilia maisha yangu ni ya ndio hizo Mash Mwana.
Wapatie social media handles kabisa basi.
Instagram naitwa mash_mwana. YouTube angalia Mash Mwana, subscribe, share wimbo na nyimbo mpya hapo nzuri sana itakubariki. Yeah.
Umenifaa. Hii ni ndo brand new track umeachia na sio kitambo kabisa.
Umenifaa. Yeah, brand new track, yeah, 1 week ago ndio nimeachia, ndio naendelea kufanya media tour.
The story behind the song maybe?
Umenifaa. Kipindi cha nyuma kama miezi 4 nilimpoteza baba yangu katika ugonjwa huu wa corona, lakini sasa Mungu akakuwa mwaminifu.
Pole sana.
Mungu akanisaidia, akanitoa katika vitu vingi sana ambazo zilikuwa ziniweke chini, lakini Mungu akanisaidia. Kitu ambacho nilibaki nikiambia Mungu, wenyewe unanifaa, wewe ndio peke yako, yani unaweza nifaa. Hiyo nyimbo yani tu ni ya hivyo pekee, hamna mambo mengi, ni Mungu unanifaa, nitaimba, yani naendelea tu kukuimbia, hakuna njia nyingine.
I say, wakati tunalikunja jamvi la mkeka wa kipindi cha kwetu siku ya leo, mimi naitwa @DJSweetK.
Yeah.
This is Samlan Show kwenye Facebook na Instagram. Kwenye Facebook tupate kama Samlan Show na kwenye Instagram kama Samlan KE. WhatsApp line tunakuwaga wazi kabisa, na kama kesho utakuwa hapa kuanzia saa 5 hadi saa 7. I say, pale popote ambao uko tuned, big up yourself, taking your time 2 hours watching the show. Lakini kwa sasa umenifaa ndio muziki kutoka kwa Mash Mwana tukifunga jarida. Lakini kama sijafunga kabisa, ningependa sana kuangalia big up ya watu ambao wametuma ujumbe. Naona sana Billionaire anasema always tuned, huku ndio nyumbani. Asante sana mtu wangu. Anasema tutoke twende wapi kwengine. I really love the show. Big up yourself. This is how we do. Aha, mwingine wa mwisho labda kwa sababu ya muda, enjoying the show, anaitwa Faith Chelegat. Anasema yuko sehemu za Utawala na yuko na Eva na Joy. Anasema show imenoga tu sana na sio hatari. Part ranking ije weekend, it's a weekend. I say, sikujua mtu wangu, unajua tangu corona ikuje, sijuagi mambo ya weekend. Dan Kosgei pia nimekuona kwa mbali mtu wangu. Thanks everyone for watching the show. Naona huyo ana thank mpaka watazamaji wa kwangu. Alafu naona I say show is late mbaya sana, naomba Sweet Banana ya Ed Swaga. Yo, msanii ambaye tumfanyia kazi hapo baadaye. This is how we do, call me a DJ Sweet K, lakini kwa sasa umenifaa ndio muziki ambao unakuja up next.